Hali gani mpenzi mtazamaji wa Musa Online TV, karibu sana katika kipindi ukipendacho cha Kijiwe cha Burudani, na mimi naitwa Muhamedi Msham Moniko TZ. Karibu sana tuweze kukupatia chakula cha kiburudani kutokea Musa Online TV. Na katika pitapita zetu tumeweza kupata habari kutokea pale katika lebo ya msanii ambaye anafanya vizuri sana, moja kati ya wasanii wa kike ambao Tanzania hii wameishika ile mbaya, si mwingine ni mwanadada Nandy. Sasa Nandy amefanya nini? Karibu uweze kupata kujua ni kitu gani ambacho Nandy amekifanya. Kikubwa zaidi nikwambie tu kwamba wakati unaendelea kutizama, basi usisahau kusubscribe, kulike pia na kutupia komenti yako, bila kusahau kushare. Oh, kifungua mimba wa lebo ya African Princess Yammy amemlilia bosi wake Nandy hadharani na kumwambia promotion ya wimbo wa Da imetosha, sasa aweke nguvu upande wake, watu wasije wakamsahau mtaani. Hayo ni maneno ya kwake mwanadada Yammy, naye pia akiwa anachipukia katika lebo ya African Princess na anafanya vizuri sana katika ngoma zake tofauti tofauti. Kupitia posti ya Nandy ambayo aliweka kwenye Instagram page yake akitamba kuwa Da Remix ambayo ameifanya na marapa mbalimbali imekamata namba 1 huko YouTube. Sasa baada ya kuiona hii post, mwanadada Yammy pia akaja pale naye pia akaweka posti yake akilalamika na kusema kwamba hapana bosi, imetosha sasa, geukia upande wangu. Hayo ni maneno ya Yammy ambayo aliyaelekeza kwa bosi wake African Princess Nandy. Ni kama Yammy ameona bosi wake amemsahau kabisa na yuko bize kufanya promotion ya nyimbo zake huku akimwacha yeye shimoni. Je, una maoni gani kuhusu hii? Cha msingi ni kuendelea kutusikiliza na kututazama Musa Online TV ili uweze kupata habari nyingi zaidi kutokea hapo. Kwa hapo niishie tamati katika kipindi cha leo cha Kijiwe cha Burudani. Naitwa Mohamed Mshamo, niko TZ Tanzania na hii ni Musa Online TV. Kusubscribe ni unyama sana, pia kushare na kutupia komenti yako. Kulike pia unyama pia, utakuwa umefanya mambo mengi sana kupata mtiririko wa mambo mengi kutokea hapa. Alama ya kengele ndio ambayo unatakiwa kuigusa. Chao chao.